Wazazi na walezi wenye watoto wenye ulemavu wilayani Misungwi mkoani Mwanza wametakiwa kutowaficha ndani watoto wao, badala yake wawapeleke skuli ili waweze kupata elimu. Mwanahabari wetu Sofia George anaripoti kamili.
Mkuu wa wilaya Misungwi Johari Samizi ametoa wito huo wakati akikabidhi viti mwendo kwa wazazi na walezi wenye watoto wenye ulemavu.
Tusiwafiche watoto majumbani. Watoto wote walioletwa kwa maumbile yoyote yale ni mpango wa Mungu. Tuwalete, wana vipawa, wana vipaji vyao. Wakiletwa katika vituo hivi, walimu ambao ni wataalamu wa kuwafundisha vema wanaweza kuibua vipaji vyao, kuibua vipawa vyao ili baadaye na wao waweze kujitegemea ama kukabiliana na mazingira yao bila usaidizi wa mtu mwingine.
Mkuu huyo wa wilaya ya Misungwi akahimiza utunzwaji wa vitimwendo hivyo.
Wazazi ambao leo tunaenda kuwakabidhi vitimwendo hivi na vifaa vingine, nitoe rai mkavitunze vitimwendo hivi kwa ajili ya maslahi ya mtoto mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, kwa sababu mtoto huyu wa leo ni taifa la kesho. Tunatarajia kupitia visaidizi hivi anavyopewa vimkwamue yeye aweze baadaye kujisimamia yeye kama yeye.
Viti hivyo ni sehemu ya vitimwendo 15 vilivyotolewa na shirika la Sense International kupitia mradi wake wa elimu jumuishi.
Tumekuwa tukijihusisha na utoaji wa vifaa saidizi kama ambavyo leo tutakuwa tuna kukabidhi viti mwendo kwa wazazi kupitia watoto wao ambao wana mahitaji hayo. Lakini pia sambamba na hilo, mradi umekuwa ukitengeneza miundombinu rafiki ya ujifunzaji kwa watoto shuleni. Mpaka sasa tumefanikiwa kujenga vyoo vya kusapoti watoto wa kike ambavyo ni viwili kwa shule ya Mwaniko na Mabuki.
Shukrani kwa wadau hao wa maendeleo zikatolewa na wazazi na walezi.
Changamoto alizozipata kwanza, kwa kukaa tu mwenyewe ni shida, ila kwa sasa nafurahi sana, mwanangu anakaa tu vizuri na maisha yake tu anaendelea vizuri sasa hivi.
Wawekezaji hao wameweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa kwa kutusapoti sisi kwa watoto wenye mahitaji maalum. Hivyo nachukua nafasi hii kuwashukuru sana mashirika mbalimbali na wafadhili wanaoweza kutuwezesha, especially Sense, kwa kuja kutusaidia kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Wilaya ya Misungwi ina jumla ya watoto 779 wenye mahitaji maalum wanaosoma kwenye skuli mbalimbali za msingi.
Mwaka huu ambao watoto ambao tumekwisha kuandikisha mpaka sasa hivi tumeandikisha watoto 95, lakini ambao wamebainishwa ni watoto 108, ila kwa mwaka huu tumeandikisha watoto 95.
Kutoka wilayani Misungwi mkoani Mwanza, naitwa Sofia George wa ZBC.